Please, wheresoever you are all around the world, never have problems against Kenyans. I'm begging you. Never have any problem against Kenyans, because what is going on right now? Guys, do you all believe that Kenyans have decided to post the phone number of the Tanzanian president on social media? They have posted her phone number, her direct line. And this is not even all. Kenyans went as far as posting the official login password of the Tanzania National Bank. This is the height of it all. As you can see, I'm sweating. Do you know why I'm sweating? I have been running away from anything that has to do with problems with Kenyans. The whole day I'm running away, like I'm on my heels. Because if Kenyans catch you and then you F up with them, they will bring you problems. They will bring you problems. The funny thing is, they don't go and look for problems. People bring problems to them. And when you bring the problems to them, they will handle you right. Please, guys. Please. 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 Hey. Never have any problem with Kenyans, because you will never win them. If you want to go low, Kenyans will go lower. If you want to go high, Kenyans will go higher. You cannot battle Kenyans. You cannot defeat them. No ways. It is game over before the fight even starts. After all the hackings of the Tanzanian police X account to the Tanzanian Airtel official X account and so many other hackings, and now we are getting into this level of dropping the president's number and dropping the official login password of the Tanzanian National Bank. Yo way. Give up. You can't fight Kenya. No ways.
Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh. I am here to remind you, Kenya has done it again. Oh. This life, no balance. Information reaching me right now is that the people of Kenya have hacked into the Twitter account of the Tanzania police.
Hey!
They hacked into the account. And it's not just that they hacked into the account. They hacked into the Tanzania police account and went and reported that the president of Tanzania has payment.
Jesus!
Jesus! Hey! Fear who no fear Kenya.
Jesus.
Fear who no fear Kenya. What have you done? What can't you do? Nothing impossible. Nothing impossible, Kenya. What can't you do? What won't you do? Nothing impossible with Kenya. 2 minutes, man.
No, no, no. Nyinyi wahubiri, respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema, Mtanzania na una hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maybe Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Kenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
Tayari huko wamesha haki akaunti ya jeshi la polisi tayari. Jamani, mmeshindwa kuhaki hata akaunti ya nini? Mmedili kwanza na polisi kwanza, kwa maana wenyewe ndo watawashika. Mmewahaki, hawaogopi hawa watu nani? Hawa tujitambulishe upya, sisi ni Watanzania, majirani zenu. Yaani ikitoka nchi yenu inakuja nchi yetu sisi. Labda tutumie Kiingereza kwa sababu ni lugha yenu. Kenyan people. There is a Tanzania people, there is a neighbor.
When your country is next is my is country is tuachieni akaunti yetu ya mapolisi sasa.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu. Ni hapa kwetu kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema nalolitaka lipo Tanzania, halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.